Zuchu si ni mama yangu, ulikuwa unazungumzia kitu gani? Yani hasikii hasa umeuliza swali ili ujizungushe. Diamond Platnumz ni baba yangu mlezi. Zuchu ni mama yangu mlezi. Wako wananilea, wametulea mimi na familia yangu, tunapata hivi madili ya bampi na nini, tunapata mahela, maisha mengine yanaendelea. Sasa mbona mnataka kumshambulia? Yes, na ndio maana nimesema namuombea mama yangu mlezi Zuchu na baba yangu mlezi Diamond Platnumz wapate mtoto, tuwashindilie bampi za kutosha, mtoto wao wawe anatumia bidhaa bora. Sio bana, yes. Ah, nitolee kelele. Sasa mimi nadhani kitu kizuri ambacho nataka nikuulize. Kwani baba mlezi unajua maana yake ni nini? Si mtu anayekulea. Sasa nani? Ha, haya madini yote napata ni nani? Huyu ni mweu, unajua? Alafu ukali mastori, naomba fukuza huyu. Zuchu na Diamond ndio wako wananilea sasa hivi familia. Mimi ningeweza kukaa huku naenda kulipa mamilioni 2 kwa mwezi. Ningeyatoa wapi? Milioni 24 kwa mwaka. Si umeona hata ndugu yangu Dotto Magari kaamua kukaa sehemu hapo hapo ni ukweni, si ni wapi? Kajumba ni kadogo, hapa hapo choo, hapa jiko kaweka juu ya friji, kila kitu. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu ya maisha. Wala fanya basi nini? Sehemu kuna chumba cha nanili cha Dotto Magari kuna mchwa wanakula kila kitu. Yaani mle.
Umeongelea album ya Harmonize. Straight kabisa, straight kabisa.
Yeah. Sasa utofauti wa Dvoice na Harmonize ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshafanya vizuri. Kwa ukishafanya vizuri watu wanakuwa wanakuamini kwa kile ambacho wewe unakileta. So ukiboronga inaonekana kabisa kwamba sasa naona mlango wa kushuka umefunguliwa kuteremka. Dvoice ni msanii mpya wa WCB, ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo bado ana nafasi nyingi ya kujaribu kuweza kujitengeneza kuwa mzuri, lakini mtu anayeponda nia album ya Dvoice ni muongo, kwa sababu ndio album ambayo inaongoza streaming sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania. Ndio zote kote yuko namba 1 trend YouTube, yuko kila sehemu, nitakupiga huyo. Yuko kila sehemu Dvoice, au hujui wewe? Nenda YouTube hapo angalia. Kumbe unauliza maswali mwandishi wa habari uangalie ufuatilie vitu.
Platform Spotify ana streams ngapi?
Oh yes, sasa ndio unaanza sasa kuniuliza sasa maswali. Sikia, nataka nikwambie kitu kimoja. Maswali unaniuliza ni maswali ambayo niliyakataa darasa la 7, nikasema bora mtihani nifeli niondoke zangu. Uniletee mambo ya mahesabu magumu magumu hapa.
Tumeona kwenye game.
Sisi tushatabiri hilo. Sisi tushatabiri hilo kupitia wimbo wa Baba Lao wa Diamond Platnumz. Nadhani unakumbuka Diamond kwenye wimbo wake wa Baba Lao aliwaambia hata wakiungana wapi? Umeelewa vizuri? Wataweza kweli? Wapi? Kushindana nasi? Hata wakiungana, yani waungane wote wawe 7. Achana na Alikiba, Rayvanny, Marioo, Harmonize. Hawa ni wanne. Tuona Marioo hapo, Marioo umemweka? Tumtoe Marioo. Wako watatu. Alikiba, Rayvanny, Harmonize wako watatu. Hawamwezi Diamond.
Kwani wanaungana kwa sababu ya Diamond?
Asa wasu uko umeniuliza hilo swali?
Nimekwambia unaona impact gani kwenye game? Sijakuuliza kuhusu Diamond.
Nikajua labda unaona kama ndo pamoja na kuungana hawatamweza Diamond Platnumz, lakini pia ni nzuri.
Sijakuuliza kuhusu kushindana.